Watu wa Kibirashi, watu wa Tanga ndio mmenifanya mimi nimekuwa IGP. Sawa sawa? Nafikiri mnakumbuka. Nimekuja hapa nikiwa kijana, sasa nimezeeka, si ndio? Sasa nasema kwa sababu na mimi nimezeeka, hao waliofanya haya mauaji, kama ni mume wako unampenda sana, kama ni mume wako unampenda sana, mwambie ajisalimishe, kwa sababu ukamataji ni mbaya. Narudia, ukamataji ni mbaya. Ukamataji wetu wa kutii sheria, kufuata sheria, ukikimbia nitakugonga. Sawa sawa? Nitakugonga kwa mujibu wa sheria. Nitakugonga kwa mujibu wa sheria. Wewe umefanya mauaji. Ni vizuri ukawa msalaia mwema, ukarudi ukasema jamani, nimefanya haya mauaji. Lakini nimeleta askari kutoka makao makuu Dodoma, makachero wa kutosha. Nimeleta timu zetu za field force kutoka Tanga, lakini nitaleta askari wa field force kutoka wapi? Kutoka Morogoro. Watashirikiana kwa ajili ya kulinda hapa. Vijana walivyoniona na helikopta pale walisema, Kamanda Sirro, hatukwenda shule kwa sababu Wamasai wanatuvizia kutukata mapanga. Imeniumiza sana. Watanzania hatujafikia mahala pa kutengana kwamba huyu Masai, huyu Mungu, hiyo biashara ilishasahaulika sana. Nani anataka kuleta huyu swala la kuanza kubaguana? Nani asiyehitaji nyama? Nani asiyehitaji mazao? Swala zima na la msingi hapa, narudia, ni watu kukaa meza moja kuona tunafanya nini. Na kwa sababu amiri jeshi mkuu amenipa maelekezo, ninaamini na mimi kabla sijaondoka Kibirashi tutakaa, tutakwenda kwa wenzenu, ikiwezekana kama yule mama alivyosema. Kwanza umpigie makofi yule mama. Hivi dada Mwanaidi, umeshika nini kugombea hata udiwani ndugu yangu? 25 mnampa eh? Hebu makofi tena wakina mama. Kwa hiyo kabla mimi sijaondoka hapa, lazima tuone tunawakutanisha watu wa Kibirashi na Leila kule, sio mkutane tuzungumze, alafu mimi nimpelekee Mheshimiwa Rais taarifa zenu aweze kuchukua hatua. Na nilikuwa nasema mahali popote penye migogoro nchi yetu sasa, mahali penye migogoro yote ya ardhi, migogoro ya wafugaji na wakulima, vifo hivi viwe ni fursa, kwamba lazima tupate mwafaka wa jambo kabla ya kusubiri vifo. Mtanzania mmoja akifa ni hasara sana kwa Tanzania. Mtanzania mmoja akifa naonekana mimi polisi nimeshindwa kutimiza wajibu wangu. Lakini dhamana mlionipa ni kubwa, sijisikii raha sana ninapokuja kuona Mtanzania amekufa kwa sababu ya migogoro ambayo tungekaa na kuzungumza. Sasa ndugu zangu, mmenipata vizuri? Kama mmenipata vizuri, mpige makofi nifurahi.